Pagalaganyika wale viumba waelewani mpaka sasa hivi. Huwezi amini mpaka sasa hivi watoto wa Mudi kama wataenda kumsajili mchezaji yoyote sasa hivi niitwe Bobi mimi. Kwa sababu mchezaji nani, viongozi mpaka anatoa pesa kwamba bwana tunataka tukasajili wachezaji kama kina Aziz Ki pamoja na kina Yao Yao. Kwanza anaangalia timu kwenye ligi kuu imesimamia wapi na inakwenda kushindana mashindano ya aina gani. Sasa msimu huu mtoto wa Mudi wengi watu waweke
Nataka tuangalie hiki hapa mzee wa utopolo bwana. Unaiona hii? African Soccer Zone Power Ranking. Ni mtandao ambao unahusika na msimamo wa timu zilizokuwa na viwango bora kwa msimu kwa msimu uliopita 2023 2024.
duniani, Afrika Mashariki.
Ya kwanza hapa ni Al Ahly, unaiona eh? Ya pili Esperance de Tunis, ya tatu Young Africans, ya nne Mamelodi Sundowns. Naiona hapa mtani wako hayupo bwana.
Ndio maana ndugu yangu Ngwale nakwambiaga wale watoto wanataka tuishi Tanzania hii tuishi kama kambale, ajulikani mtoto ajulikani baba, yani tuishi wote wote tuwe na ndevu, haiwezekani.
Haiwezekani.
Mtoto wa Mudi yuko wapi hapo? Ukizungumzia timu ambayo imefeli aka imefelia ni watoto wa Mudi.
Kwanza mimi nataka kujua hapa, unawaamini hao?
Nani Experience?
Hao ambao wamepanga hii African Soccer Zone.
Africa Soccer Zone mimi nawaamini kwa sababu hao wenyewe sio kusema ni mtandao ambao umedukuliwa na mtu wa mtaani. Ina maana huyu mtu amedukua, akadukua, akadukua, akapata, kwa sababu ukiangalia hapo kuna Al Ahly, Esperance pamoja na Yanga watatu, ndio hivyo? Nakupangia tena. Kuna Al Ahly ambao Al Ahly amevuka robo fainali, nusu fainali, akaingia fainali, hatimaye ni bingwa. Si ndio hivyo? Na ndio maana amemweka juu hapo. Bingwa wa klabu bingwa mashindano ya kafu ndo bingwa wa nini? Ambao kombe la nini? La klabu bingwa. Alafu huyu Esperance kwa nini wamemweka wa pili? Wamemweka wa pili kwa sababu na yeye mwenyewe ametoka robo fainali, kaingia nusu fainali, kaingia fainali, hatimaye amepiga fainali pam pam pam. Mwisho wa siku ametolewa na nani? Na Al Ahly, ambao kwenye michuano ya kimataifa ya klabu bingwa huyu Esperance yupo wangapi? Watatu. Uongo? Yuko nafasi ya pili, si ndio hivyo? Kwa hiyo ndio maana amemweka pili. Yanga, niulize kwa nini Yanga amekaa nafasi ya tatu?
Kwa nini Yanga kawa nafasi ya tatu? Na hajaingia nusu finali.
Yanga kwanza ametoka kwenye robo finali, katolewa robo finali, lakini tunaangalia kwenye robo finali katolewa kwa aina gani? Katolewa kwa watu kutokana na walikuwa wameshapanga ile mechi, unaweza kusema kama walikuwa wameshaipanga, kwa sababu ukiangalia mechi ya kwanza timu ambayo ilikuwa inapambiwa walikuwa ni wale kina Mama Mary, Kenya mnaitwa kina Mamelodi Sundowns, ndio hivyo eh? Tumepiga mechi ya kwanza hapa, Mamelodi hakufua dafu mbele ya wananchi. Sawa, tumempigia pira uinome pira uyangasure pira baba mkanye mwanao, nenda kajifunzie mbele, nenda kalete ubabe mbele ya safari huko. Na kama kutamba naenda katambie mbele huko. Tukatoka sare hapa. Mpaka tukawaweka watu midomo wazi. Tukafunga safari tukasema kwao kama kwetu. Ndio maana hata t-shirt hapa imeandikwa. Wanakwambia hapa wanakwambia twenzetu kwa Madiba, kwao kama kwetu, si ndio hivyo? Na kweli tulivyoufakamia mji wa Pretoria pale kule kwa Madiba, tukaufanya mji ule kama from to Tanzania, tukapiga mpira mkubwa kweli kweli. Kitu cha Aziz Ki blockbuster one misery kiligonga kile kaingia ndani, lakini kwa sababu matokeo alikuwa ameshapanga tukanyimwa goli letu. Sawa. Ikatokea sitofahamu duniani kote, BBC, vyombo vya habari vyote tunavyovijua wewe, wakazungumzia goli la Aziz Ki mpaka kina Alain Limo, kina Benedicto Loto, Ali Sante Mayale wakashangaa, kina David Wakili wakashangaa, wakasema why this is a CAF, kwa nini tukataliwe goli letu? Yanga wakaandika barua kudai goli letu, na barua walioiandika kwamba matokeo yale yalikuwa yamepangwa, tunataka goli letu. Baada ya kutujibu kuhusu goli letu, CAF wakatupa vitisho ya kutufungia kwamba Yanga hakuna kusajili wachezaji. Uongo. Kwa watu wakashangaa kweli kweli, chama cha mpira wa miguu CAF. Watu wanataka goli lao. Mwisho wa siku wanasema kwamba yani majibu yakawa tofauti na kile tulichokiandika. Lakini Yanga kwa sababu tukasema daima mbele nyuma mwiko, hebu tuwaacheni hawa viumbe. Juzi juzi tumeona rais wa CAF kaja from to Tanzania, anakuja anajikosha kosha, anasema goli la Aziz Ki lilikuwa ni goli halali. Alafu kipindi hicho hicho Mamelodi wale wale wakawa wanamtaka tena Aziz Ki. Kwa hiyo Yanga inazungumziwa mpaka kesho. Haya, mtoto wa Mudi tangia ametolewa. Mtoto wa Mudi kazungumziwa popote? Kimya. Tena mtoto wa Mudi katika michuano ile ndo katiwa fola. Kapigwa na lali hapo, uongo? Kapigwa na lali hapa, kapigwa na kwao. Yaani yule kaliwa kama samaki. Pam, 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 biashara ikawa imeshaishia hapo. Tena wamevuta picha zaidi kwamba mtoto wa Mudi ndio maana ameshindwa kumweka katika ili kundi.
Ndani ya misimu mitatu minne mtoto wa Mudi anaishia robo fainali, na ndio maana anaitwa mwakina mwaka robo. Uongo. Na ndio maana sasa akasema mtu huyu ni mwaka robo, tunawekaje tumweke kwa watu wazima. Tukiachana na hiyo, kuna michuano imekuja kuanzisha juzi juzi hapa, uongo, ya African League. Ewa. Mtoto wa Mudi hakutaka anzie robo fainali, mtoto wa Mudi kaanzia nusu fainali ili wakaone labda atafika mbali, lakini pamoja na kuanzia robo, wakutaka anzia sijui zamani, anzie robo fainali pale pale anapoishiaga. Wakasema labda akianzia robo fainali labda atafika mbali, atafika hata nusu. Aya bwana, nyumba mtu aliozoea kwenye nyumba mbovu kazoea tu. Mtoto wa Mudi akajikuta anaishia pale pale, yupo kama mashine ya kusaga, ina maana akaishia robo fainali. Sasa akaona mtu huyu sima hana maajabu yoyote, ni kelele tu za propaganda. Kwa mtu huyu tunamtoa katika kundi hili, bora tumweke Yanga ambaye kwenye mechi za kombe la shirikisho mwaka juzi katoka awali, kavuka robo fainali, kavuka nusu fainali, kaingia fainali, kaenda kutolewa kwa kanuni kule. Uongo. Kwa mtu huyu yuko vizuri. Na katika Tanzania hii watu wamevuta kwamba tangia nchi yetu ianzishe mpira miguu hakuna mtu ashawahi kurudi hata kombe la Luza ambalo anazungumza mtoto wa Mudi, hakuna timu yoyote ashawahi kuleta medali za kafu mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaivaa medali ya kafu. Baina ni Yanga tu ndo amekuja kuleta medali za kafu. Uongo. Kwa hiyo sasa akivuta haya yote wanaona Yanga yuko vizuri kuliko mtoto wa Mudi. Kwa hiyo sasa ndio maana katika kundi hili mtoto wa Mudi hawajamweka. Kwa hiyo kwenye timu mbovu Tanzania bara, Afrika Mashariki na Kati ya watoto wa Mudi. Na ndio maana hata kwenye ligi kuu amekuja kuvuta picha, Yanga akachukua makombe yote mawili tena kwa kishindo. Mtoto wa Mudi hajui hata NBC ipoje, hajui hata Federation nani CRDB Federation Cup ipoje, hajui tena kama msimu huu amekamata nafasi ya tatu. Sasa nakwambia kila siku kiendelea kushuka kushuka, mwisho wa siku 2024 25 mtoto wa mtu akuja kumuokotea nafasi ya 8. Kwa hiyo kombe limeanza leo, kesho siku ya pili hata mtu anayetoka Mwanza Kigoma huko anasema anakwenda kuangalia finali, mpaka anatoka Kigoma Mwanza huko mpaka anakuja Tanzania bara anakuta michuano ile imeshaisha. Tena Tanzania bara tena mpaka anavuka maji anaenda Zanzibar ndo anakuta mpaka watu washanua na matanga na mikeka, shughuli imeshaisha. Kwa mtoto wa Mudi yeye kabeba kombe la. Sasa ukitaka kujua mimi kwamba nimepeperusha bendera ya nchi mbili, angalia makombe unaokwenda kushiriki yote. Ukija kwenye ligi kuu kila bubingwa hiyo baba na CAF kula shasainisha kule. Ukija kwenye CRDB kombe la FA aka kombe la shirikisho, ambao sasa sheria ya mara ya kwanza ilikuwa inasema mtu akitolewa klabu bingwa anakwenda kugeukia upande wa pili, anakwenda kushiriki kombe la shirikisho. Uongo. Lakini sasa hivi CAF amebadilisha sheria, wanasema ukitolewa kwenye kombe la klabu bingwa ina maana wewe ndo bye bye, wewe kwenda kudondokea kwenye kombe la shirikisho. Uongo. Ndo sasa hivi sasa mimi kwa sababu ni baba naendelea kushiriki kombe la mabingwa, yani kombe la klabu bingwa, mimi ni baba father. Alafu hawa waliofeli sasa nachukua lile kombe ambalo la kombe la shirikisho ambao mimi nimejitoa sasa. Sasa nasema nyumba hii naamua kuwapeleka watoto. Watoto ni akina nani? Tunaangalia na ikamata nafasi ya tatu na nafasi ya nne, ambao kuna tunaona mtoto wa Mudi kakamata nafasi ya tatu, tunaona nafasi ya nne kakamata Coastal Union. Kwa matoto haya sasa na kwenda kuwapeleka kwenye kombe la shirikisho na sio vinginevyo. Kwa mimi ndiyo nimebeba kombe la nchi zote mbili na sio mtoto wa Mudi. Hana maajabu, hana lolote. Mtoto wa Mudi ana nini bwana wewe?